Wa 16 na 17. Wakolosai, ukifika hapo useme amen. Wakolosai 3, kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake wa 16 na wa 17. Na siku ya leo, kichwa cha ujumbe wangu wa siku ya leo ninakiita nguvu za neno la Bwana na nguvu za jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za neno la Bwana na nguvu za jina lake. Neno la Mungu liko na nguvu sana. Praise the Lord. Hebrews inatuambia neno la Bwana lina nguvu, ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Nalo pia lile jina ambalo tumepewa ni jina ambalo liko na nguvu na uwezo. Na ninajua ya kwamba tukishika kile ambacho ninaongea siku ya leo, kuna watu maisha yao yatabadilika kuanzia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaongea mambo kama matatu ambayo yanaweza kusaidia, ambayo yanaweza kutusaidia kuona hizo nguvu za Bwana kwa neno lake na kwa jina lake, kwa sababu kuna mambo kama matatu ambayo tunatakikana tuwe nayo. Haleluya! Mambo matatu tunatakikana tuwe nayo ndiyo tuweze kuona nguvu za neno la Bwana, ndiyo tukaweze kuona nguvu za jina la Bwana. Kuna mambo matatu. Praise the Lord. Na ukiangalia Paul alielewa ya kwamba nguvu za neno la Bwana, na akiandikia Wakolosai akawaambia katika hiyo kitabu ambacho tunasoma Wakolosai 3 mstari wake wa 16 anasema ya kwamba na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Verse number 17 anasema ya kwamba na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye aliweza kuunderstand ama kufahamu vile ambavyo neno la Bwana liko na nguvu. Praise the Lord. Vile neno la Bwana linavyofanya kazi. Na watu wengi wamezuiliwa upande wa neno, nikiwa moja. Kuna wakati unachukua Biblia usome na unapata kukuta ya kwamba kuna mambo mengi zinakuja. Saa zingine unasikia simu inalia, saa zingine unasikia ni kama kwamba kuna mahali unataka kuenda, yaani unakosa ile nafasi nzuri ya kusoma neno la Bwana na kuweza kutulia mahali pale na kuweza kulisika ile neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ya kwamba hauna hata nafasi ya kumeditate neno la Bwana, lakini kulisoma tunalisoma kama vile ambavyo wengine tunaweza chukua magazine tuweze kufunua kufunua. Unakuta ya kwamba watu wengi tumekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunaweza kuelewa uwezo na nguvu iliyo katika neno la Bwana, tunaweza kulisoma kwa makini. Praise the Lord. Tunaweza kutafuta jinsi ambavyo neno la Bwana linaweza kuwa lingi ndani yetu. Praise the Lord. Paulo aliweza kuelewa jinsi ya neno la Bwana vile iko na nguvu, na akafika mahali akasema ya kwamba hata sitaionea haya injili ya Bwana kwa sababu ni nguvu iletayo ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo anaelewa habari ya nguvu za neno la Bwana, uwezo wa neno la Bwana, vile neno la Bwana linaweza kubadilisha maisha ya mtu, iwe amesoma iwe hajasoma. Maandiko inasema kwenye Zaburi ya kwamba neno la Bwana linafanya mtu mpumbavu anakuwa mtu mwenye hekima. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya Kikuyu inasema ya kwamba kiugo kĩa Ngai nĩkĩũhĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa haujasoma sana, Lakini ukisoma neno la Bwana liingie ndani ya moyo wako, linakufundisha, linakuhekimisha, linakubadilisha, linakufanyia kazi, unakuwa sasa wewe sio mtu wa kawaida tena. Praise the Lord. Na kwa hivyo Paul, kwa sababu alielewa, na anasema ya kwamba, by the way, kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wake wa 18 anasema ya kwamba neno la msalaba kwa wale wanaopotea huwa ni upuuzi. Praise the Lord. Anaongea habari ya neno, anasema neno la msalaba kwa wale wa, hebu tusome hiyo kwa sababu sijui kwa nini nasikia hiyo area tukamate sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wake, Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 18, kama sijakosa, kuna kitu Paulo anasema mahali pale, na ndio maana unaona anaandikia Wakolosai, anawaambia neno la Bwana liwe nyingi. Anasema hivi, First Corinthians chapter 1 verse 18, anasema kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni Paulo ambaye ameandikia Wakolosai, amewaambia neno la Bwana na liwe mingi ndani yenu. Praise the Lord. Kwa sababu Paulo anaelewa ya kwamba neno liko na nguvu, neno liko na uwezo. Na hata wakati Yesu alikuwa anajaribiwa, aliambia shetani imeandikwa. Praise the Lord. Haleluya. Aliwaambia imeandikwa. Na alipomwambia shetani imeandikwa, alipata kushinda shetani kwa mipango yake na kwa ajenda yake ya kumzuilia, kwa sababu ya kuelewa neno, kwa sababu ya kujua neno, kwa sababu neno la Bwana lilikuwa ndani ya Kristo kwa wingi. Na hapa tunaona Paulo akisema ya kwamba neno la msalaba kwa wale wanaopotea huwa ni upuuzi, lakini kwa wale ambao wanajua neno liko na nguvu, wanajua neno linakomboa, Paulo anasema ya kwamba hiyo ndiyo nguvu yetu. Haleluya, praise the Lord. Yaani ukiwa na neno la Bwana umejawa nguvu, umejawa uwezo. Shetani hatakushinda, hata kikuja na njia gani, hataweza kukushinda, kwa sababu neno la Bwana limekuwa lingi ndani yako, na neno la Bwana ndiyo nguvu. Praise the Lord. Simesikia vile Paulo amesema ya kwamba lakini kwa wale tunajua neno linatuokoa, hiyo ndiyo nguvu yetu. Haleluya! Kuwa na neno ndiyo nguvu yake. Na Paulo ndiyo huyo ameandikia Wakolosai, amewaambia ya kwamba neno la Bwana liwe kwa wingi ndani yenu. Pia akawaambia ya kwamba na mambo yote, haleluya, yale muyafanyayo, iwe ni kwa tendo, iwe ni kuyaongea, mambo yale unayafanya yafanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Haleluya, praise the Lord. Yale mambo yote unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, yale mambo yote unataka Mungu akusaidie, iwe ni familia unaiombea ukiwa na neno na unasimama na unasema ya kwamba kwa jina la Yesu familia yangu itasimama. Haleluya! Mume wangu ataokoka, mke wangu ataokoka, watoto wangu wataokoka, kazi yangu itaendelea. Haleluya! Kwa jina la Bwana. Haleluya! Kama tungeelewa vile neno liko na nguvu, kama tungeelewa vile jina la Bwana liko na nguvu, wengine hatungelichezea. Haleluya, praise the Lord. Wengine hatungelinena kwa ukawaida, kwa sababu lile jina likitajwa na watu ambao wanaelewa hilo jina, uwezo ambao liko nayo, hata kuzimu huwa kunatetemeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa jina hilo hata waganga wanatetemeka, hata wachawi wanakuwa confused. Haleluya. Hata wagonjwa wanapona, hata vipofu wanaona, hata viziwi wanasikia.
Na Mungu akiandika amri 10, Mungu akasema ya kwamba msilitaje jina la Bwana bure. Haleluya! Kwa sababu sio jina la kutajataja vile ambavyo unavyotaka, kwa sababu ni jina lililo na uwezo na nguvu. Haleluya! Musa akawaambia wana wa Israeli ya kwamba msilitaje jina la Bwana bure. Sasa mahali tunakosea ni kwamba hata mambo yale ya kawaida tunalitaja jina la Bwana bure, tunalitaja bure, linakosa uwezo. Lakini kama kwamba tunaweza lihifadhi lile jina ambalo tumepewa, na tunapolitaja kwa kumaanisha, magonjwa yanaweza kuondoka, vita vinaweza kuondoka, majaribu yale unapitia, mlango unaweza kufunguka kupitia hilo jina la Bwana. Lakini watu wengi wamekuwa wakilitaja bure. Hata mwingine mnasalimiana, baada ya kusalimiana mkiachana, mwingine na kuambia Ngai njega. Haleluya! Hiyo ndiyo lugha tunakuwa nayo. So lile jina la Bwana linakosa nguvu ndani yetu. Haujawahi kutana na mtu kama huyo? Haleluya! Umekutana na wao, mmesalimiana na mtu na mumeongea na ni Mkristo, lakini unakuta saa zingine amekuambia Ngai njega, mugitigana. Sasa hii Ngai njega ni ĩrĩkũ? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine unakuta ya kwamba hata kuna mambo ambayo anaongea mambo ya kawaida, lakini unakuta anasema ya kwamba mayangai mayangai mayangai. Si tumekuwa na hao watu? Haleluya. Hapo ndipo unakuta ya kwamba lile jina linakosa nguvu, lile jina linakosa uwezo. Hata wakati tunalihitaji litusaidie, unapata kukuta ya kwamba halina uwezo, kwa sababu unakuta ya kwamba wengine wanaapa kwa hilo jina kwa mzaha. Haleluya, praise the Lord. Hata zamani tukiwa watu wadogo tulikuwa tunaapiana, nataka useme sua, nataka useme akiagai. Si ni kweli? Hiyo ni kuchezea jina la Bwana, na hilo jina tunapolichezea hivyo linakosa nguvu kwenye maisha yetu. Hata wakati tunalihitaji litukomboe, lituponye, litufungue, linakosa uwezo. Lakini nimekuja nikuambie mchana wa leo ya kwamba jina la Bwana liko na nguvu, jina la Bwana liko na uwezo. Haleluya! Hata waleo linafanya kazi, hata waleo linafanya miujiza, hata waleo linaponya, hata waleo linakomboa watu, hata waleo linafungua wale wamefungwa na shetani, tukilitumia kwa njia inayostahili. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Lakini tukilitumia kwa ukawaida, tutachokeshwa na hilo jina, halitatuletea wokovu, halitatupatia ukombozi. Na ndio litufanyie kazi. Nimesema ya kwamba nitaongea mambo kama matatu ambayo tunahitajika. Haleluya! Na kabla niingie hiyo, wacha kulitaja jina la Bwana bure. Haleluya! Sio vile ulikuwa unataka kuanguka unasema mama. Haleluya! Unalitajataja tu vile unataka. Najua kuna wakati ulikuwa unataka kuanguka unasema mami. Haleluya! Ni unalitaja kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Bwana. Haleluya! Linabadilisha maisha yako, linakuokoa na mtego wa shetani. Kwa hivyo lazima tuangalie vile tunalitaja, vile tunaliongea, vile ambavyo tunalitambua, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wala hakuna jina lingine. Hiyo ni Act chapter 4 verse 12. Wala hakuna jina lingine hapa duniani na kule mbinguni tulilopewa sisi wanadamu litupasao kuokolewa ila jina la Bwana Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Kukombolewa kwa maisha yako, kubarikiwa kwa maisha yako, kuenea kwa maisha yako, kibali cha maisha yako, kufaulu kwa maisha yako, utafaulu kwa jina la Yesu. Haleluya. Uponyaji wa maisha yako utaupata kwa jina la Yesu. Hata wale tumeokolewa Tumeokolewa kwa jina la Yesu. Hata wale tumebatizwa, tumebatizwa kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni jina liko na nguvu, ni jina liko na uwezo, na ninajua siku ya leo wale ambao wanafungua mioyo yao kupitia hili jina, siku ya leo maisha yako yatabadilika, hali yako itabadilika. Kama ni ugonjwa utaondoka, kwa sababu nina imani na hili jina liko na nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mambo matatu ambayo tunafaa kuwa nayo ndio tukaweze kuona nguvu za neno la Bwana na nguvu za jina la Bwana. Number one, lazima kuwe na watu ambao wako na imani. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Unajua saa zingine tunalitaja kwa mzaha, tunalitaja hatuna imani, hatuwezi kuona nguvu za hilo jina kama kwamba hatuna imani. Ambia mtu lazima uwe na imani ndiyo uone nguvu za neno. Muongeleshe jameni, na uone nguvu za jina la Bwana. Praise the Lord. Lazima uwe mtu wa imani, mtu ambaye amejawa na imani na neno, mtu ambaye amejawa na imani na jina la Bwana. Haleluya! Kuna watu wanaenda kwa wachawi na wako na imani na wachawi. Praise the Lord. Na wanaziona nguvu za uchawi zikiwasaidia, zikiwainua. Wengine wanatoa sacrifice kubwa, anaenda kwa mchawi na anaambia mchawi ya kwamba nimekuja kwa sababu kuna mtu ameniiba. Haleluya! Na mimi nataka mtumie nyuki, na kwa sababu ya imani ya huyo mtu, yule mchawi ana kazi nyingi, anaita nyuki zinakuja. Haleluya! Mambo yale unaona, wapendwa, tumeitwa kwa sababu ya kukosa imani na Mungu wetu. Haleluya! Niwaambie habari ya mtu mmoja hapa, simu yake iliibiwa, na ilipoibiwa akainua imani yake, akasema, mimi siendi kwa mchawi, siendi kwa mganga, ninakuja kwa madhabahu haya na nitawekelea sadaka, na kwa jina la Bwana simu yangu itarudishwa. Praise the Lord. Akakuja mahali hapa, hata hakuhitaji kuambia pasta, yeye alikuja akawekelea dhabihu na akaambia Bwana kwa jina la Bwana. Haleluya! Hiyo simu yangu vile imeibiwa, na kwa sababu sikuwa nimeiba, ninaitaka kwa jina la Yesu. Na wakawekelea dhabihu na akaondoka na akaenda. Aliniambia ya kwamba alikuta simu yake kwa mlango. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu wa imani ataona nguvu za neno la Bwana, ataona uwezo wa jina la Bwana, ataona ukuu wa Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Simu ikarudishwa, na sio kuombewa, aliombewa. Namba one ni imani aliinua. Namba two akatoa sadaka kwa imani na Mungu wake na kwa hilo jina ambao anatumikia, na Mungu akasababisha yule alikuwa amechukua simu akose amani, na akaileta kwake kwa mlango, akaiweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba one, lazima tuwe watu wako na nini? Hata wale tunahubiri neno, lazima tuwe watu wa imani. Tukihubiri hili neno ya kwamba linaweza kuponya, lazima imani yetu iinuke kiwango cha juu ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anafungua, ya kwamba Yesu anakomboa. Kwa neno lake hulituma na kuwaponya watu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ningependa tuangalie kwenye kitabu cha Act chapter 3 verse 6. Tutaangalia kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, na ndiyo maana tumeona vizuri Paulo amesema ya kwamba neno la Bwana likuwe nyingi ndani yenu, na amesema ya kwamba na mambo yote mnayoyafanya, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa tendo, yatendeni kwa jina la Bwana. Haleluya! Praise the Lord. Haleluya. Rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya biashara kule Gikomba na akapata opportunity ya kuenda kule kwa wanajeshi.
Wakati alienda mahali pale, alitolea testimony, maana Mungu alimsaidia, alipita. Akatuambia ya kwamba vile walikuwa wanajaribiwa, lakini yeye kila jambo alikuwa anasema kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya! Ninafanya kwa jina la Bwana Yesu, na alipita. Na siku ya leo tunaongea ni mwanajeshi. Haleluya! Kwa sababu mambo yote alikuwa anakuja, alikuwa anasema kwa jina la Yesu, hapa ninapita. Haleluya! Kwa jina la Yesu, hii mtihani ninapita. Kwa jina la Yesu, hapa nitaingia. Kwa jina la Yesu, hapa sitazuiliwa. Haleluya! Wengine wanapakana mahali pale, wanatoa hongo mahali pale, lakini wakati kuna kuja mahali hapo, anasema kwa jina la Yesu, mimi sitatoa hongo, lakini hapa lazima nipite. Na siku ya leo tunaongea, huo aliingia ni mwanajeshi, mtu alikuwa wa Gikomba, mtu alikuwa anauza kamtumba. Mungu akamsaidia kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya! Maana alielewa aliko na nguvu. Acts chapter 3 verse 6. Biblia inasema ya kwamba lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Oh. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Huyu Petro amejawa neno la Bwana. Amen. Ako na neno la Bwana. Neno la Bwana limejaa ndani yake. Tena amejawa na imani. Haleluya. Na ndiyo nimesema kwamba ndiyo tuone nguvu za neno la Bwana na tuone uwezo wa jina lake. Number one, lazima tuwe watu wa imani. Watu wengi wanakosa Mungu kwa sababu wanalitia lile jina la Bwana, wanalisoma neno la Bwana, lakini bado hawana imani na hilo jina, hawana imani na lile neno ambalo unasoma. Haleluya, praise the Lord. Sasa hapa tunaona Petro anasema na kiwete ambacho kilikuwa kinakaa kwenye mlango mzuri, anakuta kikiwa mahali pale kinaomba sadaka, kinaomba sadaka. Na Biblia inasema wakati Petro na Yohana walikuwa wanaenda katika nyumba ya kuomba, kile kiwete kikawakazia macho, kikawaangalia kama vile umeniangalia. Haleluya, praise the Lord. Mtu wa imani akajua ya kwamba vile unaniangalia wewe, unajua hata sina kitu wewe. Haleluya, praise the Lord. Maana Biblia inasema ya kwamba kile kiwete kikawakazia macho kikitarajia kupewa fedha, lakini Petro hakuwa na fedha, lakini alikuwa amebeba imani. Haleluya, praise the Lord. Imani ilikuwa imejaa moyoni mwake, alikuwa anasema kama Paulo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Neno lilikuwa ndani ya mtu wa Bwana, kiwete kikamkazia macho, naye akakikazia macho, akakiambia sikiza vizuri, sikiliza vizuri. Haleluya! Hata na wewe nakuambia unisikilize vizuri. Unaweza kuwa uko hapa wewe ni mgonjwa, nisikilize vizuri. Haleluya! Unaweza kuwa uko mahali hapa na unameza madawa, nisikilize vizuri. Haleluya! Unaweza kuwa mahali hapa unang'eng'ana, kuna vifungo viko kwenye maisha yako, nisikilize vizuri. Haleluya! Yaweza kuwa umetembea mahali hapa na pale ukitafuta msaada, nisikilize vizuri. Yaweza kuwa ya kwamba kuna watu ambao umewatafuta wakusaidie kwa sababu ya shida yako, nisikilize vizuri. Haleluya! Akasema mimi sina fedha wala dhahabu sina, lakini kile niko nacho. Haleluya! Kile niko nacho, kile niko nacho, najua kuna kitu Bwana ameweka ndani yangu. Haleluya! Mungu hawezi niita nitumikie jina lake nikiwa sina chochote. Najua ya kwamba kuna kitu ambayo Bwana ameweka ndani yangu, kwa maana wakati Yesu aliwaita wanafunzi, aliwaambia ya kwamba enendeni mhubiri Injili, walio wagonjwa wawekeleeni mikono watapokea afya, walio wagonjwa wawekeleeni mikono watapokea Wa leo ya kwamba kuna watu watapokea uponyaji. Haleluya! Kuna watu watapokea uponyaji. Haijalishi ya kwamba umesumbuka miaka mingapi, lakini nimekuambia kama vile Petro aliweza kuambia yule kiwete, mimi sina fedha. Haleluya! Sina dhahabu. Labda umekuja mahali hapa kwa muda ukitaka msaada haujauona, lakini Petro akasema kile niko nacho, kile niko nacho ninakupatia wewe. Haleluya, praise the Lord. Lile linalo niko nalo ninakupatia wewe, likuinue from one glory to another in the name of Jesus. Haleluya, likutoe kwenye madawa, likulete kwenye afya, likutoe kwenye uwezo wa kiroho, likulete mahali pa neema. Jina la Bwana lipewe sifa. Petro akakiambia kwa jina limejawa uwezo, kwa jina linaloponya, kwa jina ambalo linalokomboa, simama uende. Haleluya, simama uende. Na neno la Bwana sema ya kwamba akamkamata mkono wake akaweza kusimama, watu wakawa na mshangao, lakini Petro akasema ya kwamba watu walipokusanyika, ya kwamba nyinyi mnaniangalia kama kwamba ni mimi nimetenda haya, ila ni jina la Yesu ambaye mliyemkataa, ambaye mlikataa kuamini, ndiye ameponya huyu kiwete, ndiye amemfanya vile ambavyo alivyo. Natangaza mchana wa leo ya kwamba wale wote wamekuwa kwa maumivu wapokee uponyaji wao, wale wote ambao wamekuwa kwenye madawa, Bwana Yesu siku ya leo kwa jina lako waponye Bwana, waponye siku ya leo, waponye kwa neno lako, kwa sababu ninajua ya kwamba yaweza kuwa hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini kwa jina la Bwana Yesu natangaza uponyaji wa maisha ya watu wako, natangaza uponyaji ya wateule wako. Wengine wanakupenda, lakini ndani yao kumekuwa na kuungua, kumekuwa na magonjwa. Wacha kwa neno lako wapokee afya, wacha kwa neno lako wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba siku ya leo kuna watu wanatoka mahali hapa wakiwa wamepona. Kuna watu wanatoka mahali hapa wakiwa wamefunguliwa. Kuna watu wanatoka mahali hapa maisha yao ikiwa imebadilika, kwa sababu kuna jina limepita majina, majina ya wachawi, majina ya wafalme, majina ya wachungaji, majina ambayo ni waabudu wa sanamu, majina ya wachawi waliokuendea. Natangaza kwa hilo jina ya kwamba ukapokee uzima wako, afya yako, baraka zako, kibali chako, promotion yako, amani yako, restoration yako in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Wapendwa, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu katika hili jina la Yesu. Yaweza kuwa uliendewa kwa wachawi, ndio waharibu maisha yako, ndio waibe watoto wako, ndio waibe biashara yako, lakini kwa jina la Yesu lazima kuwe na restoration. Ayubu alirejeshewa, nawe utarejeshewa. Wale waliokuwa wagonjwa walikuwa wanapona, na ninatangaza siku ya leo ya kwamba watu wapone, ya kwamba watu wafunguliwe. Hata wale shetani amewatesa kwa madawa, fedha zao hazipumziki kwa mifuko yao, pesa zao haziwezi kuwasaidia. Leo natangaza jina la Bwana, jina la Bwana, jina la Bwana, jina la Bwana likomboe watu, lifungue watu, liokoe watu wale wamekuwa mateka kwa jina la Bwana. Natangaza leo waganga na wachawi watawaachilia wale walikuwa mateka, wale wamekuwa mateka kwa jina la Bwana. Natangaza uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa hilo jina, uwezo wa hilo jina ufanye kazi, ukushughulikie. Umekuwa ukiingia mahali hapa ukiwa mgonjwa, pokea uponyaji, pokea uhuru wako. Umekuwa ukiingia mahali hapa na kuna maroho yanayokutesa, kwa jina la Bwana yale maroho yanakutesa yakuachilie kwa jina la Yesu. Yale maroho yamekuwa yakikuinamisha kwa jina la Yesu natangaza Majina ya wafalme, na maandiko yananiambia ya kwamba kwa jina la Bwana watu wakapona, watu wakafunguliwa, watu wakakombolewa. Kwa jina la Bwana natangaza ya kwamba maisha yako yatasimama kwa jina la Bwana. Ninatangaza neema ya Bwana itakushukia kwa jina la Bwana. Utajazwa Roho Mtakatifu kwa jina la Bwana. Utapona, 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 utapona kwa jina la Yesu. Oh my God, wacha jina lako lithibitike Bwana, watu wako wakuone, watu wako wakuone. Jehova Mungu wa Israeli, watu wamekuwa na kilio. My God, unaweza kuachana na hiyo biashara ya kimari. Wacha tulitie hili jina, wacha tulitie hili jina, wacha hiyo jina lifanye kazi. Amini hilo jina limepita wale wachawi wamekuwa wakikuroga, wamekuwa wakikuingilia. Taja hilo jina, taja hilo jina, lilifanya Bartimayo, lilifanya viwete, lilifanya vipofu. My God, inua imani yako, umwambie Yesu, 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 naamini nguvu zako, naamini jina lako, naamini ile neno linanikomboa. Fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu tunakombolewa, kwa jina la Yesu tunapona. In the name of Jesus. My God. Biblia inatuambia ya kwamba katika hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo 3 mstari wake wa 11, Biblia inasema ya kwamba bagandarabu ekatalamazia rabarabashandalabaganda rekabaganda bashata baganda. Wacha zile za watu wako zifike mwisho Bwana, wacha kilio chao kifike mwisho, wacha jina lako lionekane. Watu wamekimbia kwa wachawi, watu wamekimbia kwa waganga, lakini jina lako limepita waganga, limepita wachawi, limepita wenye nguvu, limepita wenye mamlaka. Si ndio lilifanya Bwana kiwete kiinuke? Si ndio lilifanya vipofu waone? Si ndio lilifanya mapepo yawachilie watu? Oh my God and my Father, si ndio lilifanya watu wanene na lugha? Wacha lifanye kazi siku ya leo katika jina la Yesu. Basi neno inasema ya kwamba wakamjibu wakamwambia mwenye kazi rikabagandarabushatarabaganda ribarabarabashandarabaganda. My God, my God, my God, watembelee Bwana, watembelee Bwana, watembelee Bwana, watembelee Bwana. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 11, neno la Bwana sema ya kwamba basi alipokuwa akishika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika mbio katika tao lile liitwalo Toa la Suleimani, wakishangaa sana, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona hayo akajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabu haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kama kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Verse 13. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, ametukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ni nyinyi mlio msaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wakashangaa, watu wengi wakashindwa. Huyu mtu si ndiye alikuwa na shida? Huyu mtu ndiye alikuwa anaomba sadaka. Wakakusanyika pamoja, wakawakazia Petro macho, lakini maandiko yanasema ya kwamba Petro akawaambia ya kwamba mbona mnanikazia macho kama kwamba ni mimi nimefanya huyu kiwete asimame, kama kwamba ni hekima yetu, kama kwamba ni utauwa wetu, ila ni Bwana amemtukuza mwanawe Yesu Kristo. Ninaomba siku ya leo Bwana akatukuze jina lake, Bwana akatukuze jina lake, Bwana atukuze jina lake, Bwana atukuze jina lake, kwa sababu Petro alisema ya kwamba ni Bwana amelitukuza jina la mwanaye Yesu Kristo. Uponyaji ambao utakaopokea siku ya leo, ukombozi ambao utakaopokea siku ya leo, ni Bwana anayelitukuza jina lake Yesu. Haleluya. Praise the Lord. Ni Bwana anayelitukuza. Na wengine mtatoka mahali hapa na utakuja kusema ya kwamba Bwana amelitukuza jina lake kwenye maisha yangu. Ugonjwa umeniondokea, maradhi imeniondokea, shida zimeondokea, mawazo yangu yamefunguliwa, macho yangu yanaona, nimepokea amani, nimepokea furaha, kwa sababu Yesu analitukuza jina lake. Mungu wa Israeli analitukuza jina lake. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa imani. Hata ukiangalia kitabu ambacho ni cha Marko 16 mstari wa 15. Oh my God. Marko. Kitabu cha Marko. Lazima tuwe watu wa imani wapendwa. Marko 16 mstari wake wa 15. Inasema ya kwamba haya ni maneno ya Yesu. Anasema ya kwamba akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkaihubiri injili kwa jina la kwa kila kiumbe. Verse 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Hey! Haleluya! Kwa jina la Bwana Yesu mapepo haitatufuata. Kwa jina la Bwana Yesu wachawi hawatakuwa na nguvu. Kwa jina la Bwana Yesu maneno yote kinyume na hatima yetu haitafanikiwa. Kwa jina la Bwana Yesu mapepo ya kutuua haitafanikiwa, hata kama wanatupangia ajali. Kwa jina la Bwana Yesu twasema mapepo yashindwe, mapepo yaweze kushindwa, haitakuwa na uwezo. Yesu akawaambia ishara. Hey, hey. Haleluya! Ishara na maajabu zitaandamana na nyinyi. Kwa hiyo niko na uhakika kwenye ibada ya siku ya leo kuna watu wanapokea uponyaji, kuna watu watapokea afya, kuna watu watafunguliwa, kwa sababu ishara na maajabu zitaandamana na wale waaminio, watu wa imani. Ishara na maajabu zitaandamana na ninyi, hazitaandamana watu wa kawaida, watu ambao wako na uoga, zitaandamana na watu walio na imani, watu ambao wanasema hapa kama hakuna njia itafanyika njia. Hata kama jamii yangu imefungwa, lazima itafunguliwa. Hata kama nimepangiwa kifo, watoto wangu hawatakufa, kwa sababu ishara na maajabu zitaandamana na waaminio. Wapendwa, ukiamini Bwana, hata biashara yako lazima itabadilika, maisha yako itabadilika. Haleluya! Kwa sababu tumeona watu wa imani kina Petro na Yohana, ishara na maajabu ziliandamana pamoja na wao. Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba uinue imani yako, ishara na maajabu zikaandamane na wewe. Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu, aliinua imani yake. Haleluya! Alikuwa amejaribu madaktari, imani yake kwa madaktari ikakosa kumsaidia, akainua imani yake kwa jina la Bwana Yesu na akasema, nikigusa vazi lake nitapokea uponyaji, nitapokea afya. Labda umepewa mafuta haijaweza kusaidia, labda umepewa chumvi haijaweza kusaidia, na kutangazia kwa jina la Yesu, lazima utafanikiwa, lazima utaenea, lazima utaingia kwenye hatima yako, lazima hiyo familia itasimama, hao watoto watasoma, hiyo afya utaipokea, hiyo Zitaandamana na waaminio. Mama hata kama alikuwa anamwaga damu, akagusa vazi la Yesu, kwa imani akapona, kwa imani akapona. Naomba kuwe na watu ambao wanaoinua imani, wapokee uponyaji wao, wapokee kibali chao, wapokee promotion yao, kwa sababu sio kwa uwezo wa jina la Pastor Luka, wa jina la Pastor Githinji, wa jina la mke wake, la jina la CFM, lakini ni kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa nguvu za maombi, sio kwa uwezo wa maombi, sio kwa kujua sana, ni kwa jina la Bwana mambo yatatendeka, ni kwa jina la Yesu watakuondokea, ni kwa jina la Yesu tutapata kibali, ni kwa jina la Yesu tutaingia kwenye hatima, sio kwa bidii yako, sio kwa hekima yako, sio kuamka mapema, sio kujulikana sana, lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mambo imekukalia, inenee kwa jina la Yesu, na uambie hilo jina ambalo nimepewa linapita majina, linapita majina, kwa jina la Yesu. Wengine walilipeleka kwa waganga, wakapeleka jamii yetu, wakatoa 2,000 wakapeleka kwa waganga, wakasema jamii ya mambo imeisha, haitainuka. Kila usiku nikiota, ninaota nikilinda nyumbani na niko na biashara. Ndugu zangu wanakuja hapa Nairobi, wote wanarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani, ninakuta ya kwamba wako kwenye uhitaji. Nikatafuta uso wa Bwana, Bwana akaniambia ya kwamba kuna 2,000 ilichukuliwa zikapelekwa kwa waganga, wakasema wamepiga familia yenu na uhitaji, lakini nikajua kuna jina limepita karibu jina, limepita waganga. Nikaamini hilo jina na nikamwambia Bwana, nifunguliwe kwa uhitaji, nifunguliwe kwa uhitaji, yale mambo yananifunika yaniondokee kwa jina la Yesu. Waliotamani kuona nikiwalishia kondoo, nikiwalishia ng'ombe, nikiwalimia, nikifanya vibarua, kuna jina la Yesu, kuna jina la Yesu. Nasema kuna jina la Yesu, sio jina la Pastor Luka, nasema jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu ambalo liko na uwezo hata wa kukulinda. Haleluya! Mwandishi wa Mithali 18 mstari wa 10 ametambua jina la Bwana, anasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama. Ni mchana wa leo ukakimbilia hilo jina ambalo ni ngome imara, ngome imara, ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara, na Dagoretti itajua kuna jina limetukuka kwenye mji, limetukuka kwenye mahali hapa, litainua watu wale, hata kama wajasoma watainuliwa, kwa sababu Petro hawakuwa wamesoma. Haleluya, praise the Lord. Petro walikuwa wavuvi wa samaki. Hata mimi ni mzuri. Haleluya. Walikuwa wavuvi wa samaki, watu wa kawaida, wanavua samaki, wanaenda wananunuliwa tatu 10. Haleluya, praise the Lord. Wanakaa mahali pale usiku mzima wajapata samaki, wanakaukiwa kama vile wewe huwa unakaukiwa saa zingine kwa biashara. Petro walikuwa hivyo, na hawakuwa na diploma, hawakuwa na degree. Kwa hivyo hata kama wangetafuta kazi ingine hawangepata. Haleluya! Maana masomo yao haijawaruhusu, ilikuwa ni yale wa 1 2 3, twende kwa samaki. Lakini mahesabu ya pesa hakuna mtu anashindangwa hata kama, haleluya, hata kama hajasoma sana, mahesabu ya pesa walikuwa nao. Haleluya! Walikuwa watu wa kawaida wa samaki. Mungu akawatumia kwa sababu ya imani, mpaka watu wanaulizana, hawa watu na hawakusoma, hii elimu wametoa wapi? Hii hekima wametoa wapi? Hii nguvu wametoa wapi? Lakini ambia jina la jirani yako ni jina la Yesu.
Ni jina la Yesu litafanya mambo tofauti. Haleluya! Litainua viwete, litaponya vipofu, litakauza kansa, litakauza depression, litakauza pressure in the name of Jesus. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina hili la Bwana liko na nguvu, wapendwa. Praise the Lord. Linapotajwa kuzimu kunatetemeka. Haleluya. Linapotajwa wachawi wanachukua vitu vyao wanaweka kando. Likitajwa na mtu wa imani. Hey, hey. Haleluya. Sio wale wanalitaja kwa mzaha, kwa ukawaida, lakini wale wanajua uwezo wa jina la Bwana. Paulo walielewa, na ndiposa akawaambia mfanyapo mambo yote, iwe ni kwa kuongea, iwe ni kwa tendo, yafanyeni yote kwa jina la Yesu. Alielewa vile linafanya kazi. Hali ya masaa imeenda. Namba 2. Ambia mtu kuwa mtu wa imani. Haleluya. Ukiangalia kitabu cha Yakobo, utaenda kusoma kwa wakati wako hiyo kwa sababu ya muda. Yakobo 5 mstari wa 14. Wacha tusome, sitataariria lakini wacha nisome. Inasema hivi. Na ninaomba watu wainue imani. Jameni, kuna mambo Mungu anafanya. Jameni, kuna watu wanabadilishiwa maisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba verse 14, James chapter 5 verse 14 inasema hivi. Umefika hapo? Inasema hivi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kwa hivyo hii mafuta ingine tunapaka pakwa na kujipaka inatuchukua kwa sababu hatuiweki jina la Bwana. Haleluya. Na nitaomba siku moja tuandaliwe kabla mwezi huu uishi, tuwapake mafuta kwa jina la Bwana. Haleluya. Tuwapake mafuta kwa jina la Bwana. Praise the Lord. Ndio hata zile limitation ambazo zimewekwa zikaondoka. Haleluya. Si Biblia inasema kwamba na mtu akiwa hawezi, kuna ugonjwa mwingine unahitaji mafuta, lakini hii mafuta lazima iwe na jina Yesu. Haleluya. Praise the Lord. Apakwe mafuta, na Biblia imesema kwamba mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa. Wazee lazima mtainua imani. Wazee lazima mtainua imani. Haleluya. Kwa sababu kile kiwango tunaingia, hawa wazee ndio watakuwa wanaombea watu. Haleluya. Mahali tunaingia, wapendwa, wazee watakuwa wanaombea wagonjwa. Kwa sababu Mungu anataka kujitukuza na wazee. Anataka kujitukuza na kila mmoja. Na Biblia inasema ya kwamba wampake mafuta kwa jina, alafu verse 15, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi. Hey, hey. Praise the Lord. Jina hili liko na uwezo wa kusamehe dhambi. Praise the Lord. Jina hili liko na uwezo wa kusamehe dhambi. Praise the Lord. Yule mtu ambaye aliyeponywa mahali pale na Yesu akaambiwa chukua godoro yako uende, aliambiwa ya kwamba enenda na usifanye dhambi tena. Haleluya. Lisije likakupata jambo lingine ligumu kuliko lile lilikuwa limekupata. Kwa hivyo dhambi inaweza letea mtu mashida. Ambia mtu wachana na dhambi. Haleluya. Praise the Lord. Watu wakaulizana, kwani huyu ni nani hata anasamehea watu dhambi? Haleluya. Ni Bwana Yesu. Ni Bwana Yesu. Hata kama uko hapa na umekuwa ukifanya dhambi, kwa jina la Yesu leo uombewe uone kama hazitaondoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo uwe na imani. Namba 2. Nataka ya. Namba 2, lazima kuwe na watu wanaotambua neno la Mungu.
Usisahau nilisema ya kwamba ninaongea mambo matatu ambayo yanaweza kutusaidia kuona nguvu za neno la Bwana na kuona nguvu za jina la Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo ndio tuweze kuona, namba 2, lazima kuwe na watu wanaotambua neno. Soma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:13. Nitakimbia tu kabisa kabisa. Nimesema usome wapi? Wathesalonike wa kwanza 2:13. Inasema hivi. Sikiliza vizuri. Ndio neno hili libadilisha maisha yako. Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo sisi nasi tuwashukuru Mungu bila kukata, bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu. Wow. Haleluya. Si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo ilivyo kweli kweli litendalo kazi ndani yenu nanyi mnaoamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anasema ya kwamba tunamshukuru Mungu na hatukomi kumshukuru Mungu. Paulo hashukuru Mungu kwa sababu ya vile watu wanatoa mali. Haleluya. Kwa sababu ya vile wamemsupport, kwa sababu ya vile ambavyo wanamtambua. Lakini Paulo anasema ya kwamba tunamshukuru Bwana kwa sababu wakati tuliwaletea neno. Woo, haleluya. Praise the Lord. Wakati tuliwaletea neno la ujumbe, hamukulichukua kama kwamba ni la Pastor Luka. Hey, haleluya. Shida ni kwamba watu wengi hawawezi kuona nguvu za neno la Bwana na uwezo wa jina la Bwana, kwa sababu wakati mtu anasimama mahali hapa, unapima ni nani amesimama. Unaona ni Mrs. Pastor. Leo hata wacha niende choo hata kama sikuwa nayo. Leo ni Pastor Geneji. Pastor Geneji anaongea mengi sana, wacha niende. Acha hata maliza haraka. Leo ni Timothy. Timothy ninajua kawaida yake anahubiri akishegeza watu. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini Paulo anasema tulipowaletea neno la ujumbe, na siku ya leo lile neno limeleta ni neno la ujumbe. Ni neno la ujumbe. Na kwa wale watakaolipokea litafanya kazi ndani yao. Haleluya. Litabadilisha maisha yako, litageusha maisha yako. Mahali ulikuwa utembea na miaka 5, utatembea maybe na mwaka moja, kwa sababu ya kushika neno la Bwana, ya kwamba kuna nguvu kwa neno la Bwana, kuna nguvu kwa jina la Bwana. Kwa hivyo nimekataa kuzuiliwa, kwa hivyo nimekataa magonjwa, kwa hivyo mapepo hamutanikalia, kwa maana kuna nguvu ya neno la Bwana na kuna nguvu kwa jina la Bwana. Haleluya. Paulo anasema hamkulichukua kama neno letu, lakini mlilichukua kama neno la Mungu. Haleluya. Wapendwa, ndio tupewe neno kukuja mahali hapa. Saa nyingine mtu anasumbuka akili kwa sababu maneno unayo, lakini unataka Mungu akupe neno la ujumbe. Haleluya. Kama jana nilikuwa pale kwa mke wangu mahali anafanya kazi, mimi nimeenda hapo, nimeongea naye dakika chache, nikamwambia hebu tuwashane. Haleluya. Kwa sababu sijashika lile neno Mungu anataka nihubiri kesho, na kesho ni sana. Nikakuja pale kwa ofisi, nikakaa hapo, nikatafuta Mungu nikimuuliza ni neno gani, akanipatia hili neno. Aliponipatia neno, sikupata wakati mzuri wa kuomba. Haleluya. Sababu nilikuwa na masumbuko ya kutaka kujua Mungu nataka niseme nini. Haleluya. Sasa alafu wakati nilimaliza kupata neno, wakati nilikuwa nataka kuamka kuomba dakika kama 3, stima imepotea. Ikabidi niende nyumbani. Lakini nilipoenda nyumbani sasa tukikula hapo jioni, namwambia ya kwamba mimi sijui nitafanya namna gani, maana neno nimelipata lakini sijaomba. Haleluya.
Nikamwambia mimi wacha nitajaribu niamke saa 9. Saa 6 nikiamka, nitaamuka niende kanisani. Na nikaseti simu yangu saa 6. Na wakati ilipolia nikasikia nimeshoka na usingizi nikawa ndio umekuja. Nikaizima na nikaendelea kulala. Lakini wacha kucheza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu aliyatakiwa usiku saa 8 na kitu. Ndiye aligonga mlango wangu wa ndani. Akaniambia, baba, mimi ninaumwa na miguu yote. Haleluya. Wakati ambapo aliniambia hivyo, nikajua sio mguu unamuuma. Nikamwambia tulia hapo, nikaoga, nikavaa nguo, nikashukua nafasi yangu, nikashukua chupa ya mafuta, nikamuombea kwa jina la Bwana. Haleluya. Na kutoka hapo hiyo saa 8 na kitu nikasema silali tena. Nikafungua geti, nikahurumisha gari, nikakuja hapa kanisani kuomba. Nifika kitu hapa saa 9 na kwota. Nikiomba, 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 nikasikia kweli nimetosheleka. Nikatoka hapa 6 kitu 6 kitu bila shaka. Nikatoka hapa. Wakati nilienda nyumbani nimekuta mtoto amepona. Haleluya. Na Mungu akakonifahamu hili neno ya kwamba kwa jina lake, kwa sababu hata wakati nilikuwa ninamuombea nilikuwa nakumbusha Bwana, ukumbuke Baba, jana uliniambia niambie watu wako habari ya nguvu za neno lako, na kwa jina lako sasa huyu apone in Jesus mighty name. Haleluya. Hata asubuhi ninafika hapa namkuta amechangamuka vile hujawahi ona. Amechangamuka kwa jina la Bwana. Na nikajua ni hakikisho ya kwamba neno hili litaponya watu. Neno hili litafungua watu. Neno hili litakomboa watu. Lakini ni kwa wale watalipokea, sio neno la Pastor Luka, sio neno la mke wake, sio neno la Pastor Gemeji, ni neno la Bwana Yesu. Na Paulo anasema walipolipokea, hiyo ndiyo iliyokuwa kweli, na sasa linafanya kazi. Ninaomba mchana wa leo neno hili lifanye kazi katika maisha yako. Neno hili lifanye kazi kwa sababu Bwana ndiye anajua ile shida uko nayo. Bwana ndiye anajua kile kilio uko nayo. Bwana ndiye anajua ile aibu uko nayo. Neno hili ukiliamini lianze kufanya kazi, maana liko na nguvu, liko na ukali. Haleluya! Mungu atusaidie. Twende katika Act chapter 8 verse, Act chapter 8, chapter 8 verse, now, oh, chapter 14, Act chapter 14 verse 8. Naongea kwa wale wanaopokea neno ya kwamba sio la kawaida. Praise the Lord. Litafanya kazi, litatenda kazi. Biblia inasema ya kwamba verse 8, Acts chapter 14 verse 8 inasema hivi: na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Haleluya! Hapa tunaona mtu mwingine kiwete katika kule kutu kunaitwa Listra. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa kiwete, alikuwa dhaifu, hajatembea kwa miguu yake. Alizaliwa akiwa kiwete kutoka tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa. Sikiliza mtu mwingine wa imani. Haleluya. Biblia inasema verse 9. Verse 9 tusome. Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Haleluya. Praise the Lord. Yaani huyu mtu anasikiliza neno na ni kiwete. Haya, akasikiliza, akasikiliza, akakazia Petro macho. Yaani hata haijaandikwa ni ujumbe gani Paulo alikuwa anahubiri. Haleluya. Nafikiria ilikuwa ni ujumbe kama huu.
Haleluya. Wewe unacheza na ujumbe ambao unaponya. Huyu mtu nafikiria alikuwa anahubiriwa ujumbe kama huu na Paulo. Na Paulo alikuwa ameelewa nguvu za neno la Bwana. Na alikuwa ameelewa nguvu za jina la Bwana. Sasa alipokuwa akihubiri, na tumeona ameambia Wathesalonike ya kwamba wakati nilipokuja kwenu hamkupokea neno kama ni langu, mlilipokea kama neno la Bwana. Na hapa tunaona mtu mmoja ambaye naye anasikiliza neno kwa makini. Haleluya. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kupona. Uliza jirani yako, uko na imani? Kwa sababu tunaweza nena maneno haya na kuwa kuna watu hawana imani. Lakini huyu mtu alisikiliza neno kwa imani, kwa makini sana. Akasikia vile Paulo anasema, ati kuna nguvu katika jina la Bwana, ati nguvu za Mungu zinaweza ponya mtu, ati wete unaweza ondoka. Si Biblia inasema akamsikiliza kwa makini, akamtegea sikio. Naye Paulo akamwangalia akaona na jamaa huyo ndiye apatie kuona leo. Haleluya. Praise the Lord. Akamwangalia akaona huyu ako tayari. Huyu ambaye ninakunenea ako tayari kuponywa. Na ninaona watu wengi wako tayari. Haleluya. Alipoona ya kwamba mtu huyo amesikiliza neno na shida yake imekuwa kubwa, Biblia inasema wakakazania macho, wakaangaliana, wakaangaliana tena. Paulo akasema, verse 10, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako. Sawa sawa, akasimama upesi. La bashanda rabaganda. Haleluya. Praise the Lord. Nasema shida yako iondoke leo. Nasema matatizo yako yaondoke leo. Nasema aibu yako iondoke leo. Nasema magonjwa yako yaondoke leo. Kwa sababu wakati walipoangaliana, yule mtu alikuwa mtu wa imani. Paulo alikuwa mtu wa imani. Na unajua imani na imani zikishikamana inakuwa ni kama kwamba waya za moto zinaposhikamana lazima moto utoke. Ninaombea wale wameinua imani yao wapokee uponyaji wao, wapokee neema na Bwana. Unaweza simama na miguu yako ukaweze kuinua jina la Bwana na ukasema ya kwamba shida hii imeondoka kwa jina la Yesu. Aibu imeondoka, aibu imeondoka. Hata kudeclare in the name of Jesus, kwa sababu Paulo alimwambia simama na miguu yako. Wakati Paulo aliona moyo wake umeinua imani ya kwamba anaweza kupona, kuna watu wengine wanakataa kuinua imani, wanaondoka na shida. Naombea wale wameinua imani wapokee uponyaji wao, wapokee ukombozi wao, wapokee ishara zao, wapokee miujiza yao. I declare the name of Jesus. Wale wamekuwa kwenye mawindo, wale wamekuwa kwenye mateka, kulingana na imani yako, pokea na uwezo wa Bwana, pokea na neema ya Bwana, pokea na nguvu za Bwana. In the name of Jesus. Watu wawili wakakuta Yesu, wakamwambia Yesu, tunataka utuponye. Yesu akawauliza, je, mnaamini ya kwamba yale mnayoniambia ninayaweza? Wale watu wakamwambia, tuko na imani ya kwamba unaweza. Yesu akawaambia, pokeeni kulingana na imani yenu, na ninatangaza mukaweze kupokea kulingana na imani yako. Anza kupokea hiyo neema, anza kupokea muujiza wako, anza kupokea uponyaji wako, anza kupokea uwezo wa kiungu kwa jina la Yesu. Hata wale mjajazwa na Roho kwa jina la Bwana, pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Mtu wa imani anachukua hatua ya kudeclare, ninapokea. Nakataa uoga, wekabaganda, shakabaganda, wekabaganda bashanda, wekabaganda bazia. Sijui nini unahitaji, lakini natangaza kwa ya madhabahu, neno la Bwana likadhibitike, likadhibitike, likadhibitike kwa jina ishara rabazikataya makayandarabo. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea kwa hiyo jina, kwa hiyo jina, kile unahitaji anza.
Ninapokea kwa imani, ninapokea kutoka kwako, ninapokea uwezo wako na nguvu zako kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, nithibitishe. Rabashandarabo, Rekabaganda baboria, Ribashandarabaganda, Rekabaganda. Achilia hiyo imani yako vizuri, achilia hiyo imani yako vizuri, achilia hiyo imani yako vizuri. Imani ni kuomba bila shaka, imani ni kuamini nguvu za Bwana, imani ni kuamini ya kwamba yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Roho wa Bwana, shukia watu hawa, shukia watu hawa. Wengine wako na imani ya kutosha, wapone, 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 wapone. Wale Bwana mabwana wamekuwa kuna vitu vinatembea kwa mwili. I declare fire, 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 fire in the name of Jesus. Rabashandarabo, Rekabaganda, Rimazeria, Ribaganda Bashana. Wale ambao wamekuwa wakisikia vitu vinatembea kwa mwili, pokea ukombozi, pokea uponyaji, pokea sasa, pokea sasa. Wale ambao wamekuwa tasa, pokea, pokea kwa neno hili, pokea kwa neno hilo, pokea kwa neno hilo, pokea kwa neno hilo. Nayo yale maroho inakupiga na kutangazia ikuachilie, na kutangazia ikuachilie. Rabashandarabo, Rekabagandariba, Shatarabaganda, Rekabagandariba, Rekabaganda. Wapendwa, ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Achilia imani yako, achilia imani yako, achilia imani yako, achilia imani yako, achilia imani yako. Kama huyu ambaye alikuwa amezaliwa akiwa kiwete tangu tumboni ya mama yake, kuna shida zimekukalia miaka yote. Pokea uwezo wa Bwana, pokea uwezo wa Kristo kwa njia ya imani, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. My God, wacha wafunguliwe Bwana, wacha nguvu zako ziwatembelee Bwana, wacha uwezo wako. Kuna watu nasikia wajainua imani ya kutosha na Bwana anataka kuwatembelea, anataka kuwatembelea, anataka kuwafungua wengine, kwa sababu ijapokuwa uko hapa, wengine wamefungwa na shetani. Natangaza hiyo mikono ambayo imefungwa na shetani isipande utajiri, uanze kufunguliwa sasa. By fire by force, by fire by force, by fire by force, by fire by force. Bwana uliniita nipiganie watu wako, Bwana uliniita nikomboe watu wako, Bwana uliniita niponye watu wako, Bwana uliniita nifungue watu wako, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu anza kushuka, anza kushuka, hata kule kwa hema, anza kushuka, anza kushuka, anza kushuka Bwana, anza kushuka, wafanyie kazi, wafanyie kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waliofungwa mimba makayanda labo, wale waliofungwa tumbo zao wawe tasa, naanza kutangaza utapokea makashana reka faya, reka faya, shaka baganda. Kuna watu wanapokea, hata wale waliokuwa tasa, anza kupokea neema, anza kupokea neema. Nimeiona hiyo neema ya watu wanakuja mahali hapa wakiwa tasa, Bwana anafungua tumbo zao. Natangaza leo kwa wale wameinua imani, tumbo yako iachiliwe, tumbo yako ifunguliwe, tumbo yako ifunguliwe. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. My God, my God, my Jesus, my Jesus, our Redeemer, our Redeemer, our Redeemer, our Redeemer. Shaka baganda, litukuze jina lako.
Neema yako Jehova. Shakarabagabagana.
Shandelelelebo shandalabo. Rekatalabababosaka. Hata wale walio na mimba za kiroho, naanza kutangaza kwa jina la Yesu, hizo mimba Hizo mimba, hizo mimba zitazaliwa, hizo mimba zitazaliwa. Wale walio na mimba za karama za unabii, ninaashiria jina hili lifanye kazi, lifanye kazi, lifanye kazi, lifanye kazi mahali hapa. Kuchipuke manabii, kuchipuke manabii, kuchipuke mitume, kuchipuke wainjilisti. Yes, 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 yes. Na itendeke sasa, na itendeke sasa. Wale wameitwa kama wainjilisti, pokea neema hiyo, pokea hiyo neema kwa nguvu za jina la Bwana, kwa nguvu za jina la Bwana, kwa nguvu za jina la Bwana. Wale wameitwa wakiwa kama manabii, receive the power, receive the power, receive the power, receive the power, receive the power in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea hiyo nguvu ya Bwana. Yesu, na hiyo power inatembea mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine mpokee nguvu za kuponya watu, wengine mpokee nguvu za kuponya watu. Hii kazi ni kubwa wapendwa, lakini tukiwa na nguvu za neno na nguvu za jina la Bwana, ishara na maajabu ziandamane na wewe, ziandamane na wewe. Wale malaika waliokufunga, yale maroho yaliyokufunga ya kuachilie na yachoma na moto wa Bwana kwenye haya madhabahu, na yachoma, na yachoma, na yachoma yale maroho yanakuzuia uamini neno, na yachoma, na yachoma, na yachoma, na yachoma kwa jina Rabashata baganda weka baganda bashanda ribaganda babashata. Wapendwa, kuna watu Bwana anafanyia kazi, kuna watu Bwana anashughulikia, kuna watu watatumwa wakiwa na ishara, wakiwa na maajabu. My God, wale ambao wanapokea hili neno ya kwamba ni neno la Bwana, ni neno la Bwana, lifanye kazi, lifanye kazi, lifanye kazi, lifanye kazi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shandelele basikalabalabo, makalabalabo shandeleleba, makatalabo shandelelebo. Oh my God, so inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako. Je, kuna neno linalomshinda Bwana? Je, kuna neno lisilowezekana kwa Bwana? Hey, si hata kama ni Roho Mtakatifu, unaweza inua imani yako na uweze kuogopa watu, kwa sababu watu wengine wanakosa kupokea kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya mazoea. Ondoa mazoea, ondoa ukawaida, ondoa hiyo ukawaida, ondoa hiyo mazoea, na useme ya kwamba leo sitoki hapa nisipobadilishiwa maisha yangu, sitoki hapa kama sijanena na lugha. Na kuna watu watapokea kwenye ibada. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. My God, wacha wakuje hiyo roho, wacha wakuje hiyo nguvu, wacha wapokee hiyo neema. Si ni wewe unayepeana, si ni wewe, si ni wewe, si ni wewe, si ni wewe. Mungu wangu, wengi wamekuja hapa, ibada wamezoea, ibada wamezoea. My God, hata kuna kitu Bwana kinafanyika ndani yao, lakini kwa sasa, kwa neema hii, my God, wapokee sasa, wapokee sasa, wapokee sasa, wapokee sasa, wapokee sasa, in the name of Jesus. Oh, Baba Boshana, watu wengi wamekaukiwa. Kataa kukaukiwa, kataa kukaukiwa. Litie jina la Bwana na umwambie Bwana, ni kwa jina lako ninapokea uwezo usio wa kawaida. Ni kwa jina lako ninapokea nguvu isiyo ya kawaida. Ni kwa jina lako ninapokea uzima, ninapokea afya. Ni kwa jina lako, ni kwa jina lako ninapokea. My God, shakarabayata, In the mighty name of Jesus. Oh, kama kuna mtu ambaye anasikia kwamba mwili wake hauko sawa, chukua hatua ya imani, kanyaga hapa mbele kwa imani ya neno la Bwana, kwa imani ya neno la Bwana, kwa sababu neno hili liko na nguvu. Unasikia kabisa mwili wako unakuuma, kuja hapa mbele, kwa sababu neno la Bwana limesema ya kwamba wengine wakawekelewa mikono wakapona. My God Almighty, King of Glory. Ukikuja hapa, inua tu mikono yako. Nasema wale wagonjwa wako hapa, kimbia hapa, kimbia hapa kwa jina la Yesu. Nikikuwekelea mkono uamini ya kwamba uponyaji wako umeupata in Jesus mighty name. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Unapokuja hapa, inua mikono yako kama wewe ni mgonjwa, umwambie Bwana, ninapokea uponyaji in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Oh my God. Rabashakataya baganda. Rekabaganda rababushata. Rekabaganda ribazelia. I declare healing now in the name of Jesus. Natangaza uponyaji in Jesus mighty name. Natangaza uponyaji in Jesus mighty name. Pokea uponyaji wako in Jesus mighty name. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Nasema upokee uponyaji in Jesus mighty name. Pokea uponyaji in Jesus mighty name. Hiyo tu ninakuwekelea, amini tu unapona in Jesus name. Pokea uponyaji in Jesus mighty name. Pokea tu uponyaji, pokea tu uponyaji. Amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũhĩtũkĩra moko maya amũkĩre kũhona. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pokea tu hiyo uponyaji in Jesus mighty name. Uponyaji wako upatikane kuanzia leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wothe wa mĩrimũ ũtorio rĩu. Na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, amũkĩra hinya wa Ngai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea uponyaji in the name of Jesus. Natangaza uponyaji in Jesus mighty name. Natangaza uponyaji. Pokea uponyaji wako. Hiyo mkono tu nikikuwekelea tu, amini kuna nguvu za uponyaji. Yes. Kuna hiyo nguvu ya uponyaji. Yes, pokea hiyo in Jesus mighty name. Magonjwa mengine ni shetani analeta, lakini natangaza uzima in the name of Jesus. Pokea uponyaji in the name of Jesus. Amũkĩra tu ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya ũcio wa Ngai ũgũtawala. Hinya ũcio wa Ngai ũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, rĩtwa rĩa Jesu kwĩna hinya, kwĩna hinya mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hiyo magonjwa imekukalia iondoke sasa. Iondoke kwa jina la Yesu. I declare healing in the name of Jesus. I declare healing in the name of Jesus. Amũkĩra tu kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathĩna ma mĩrimũ iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa.
Mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Ndani, haleluya, mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu. Ndani, haleluya, mwa Yesu asifiwe. Kuna ushindi,